Ijumaa leo Januari 31, 2025, siku ya mwisho kabisa. Inasema madudu Kariakoo. Rais Samia afichua moto kwenye soko la Kariakoo ulivyotumika kuficha ushahidi wa ufujaji wa fedha, asisitiza mambo manne. Mamilioni ya shilingi yaliyokutwa ghorofa lililoporomoka yaanza kugawiwa. Habari inaendelea ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu. Habari hii inasema habari picha hapa zinaonekana moto soko la Kariakoo. Soko hili ni maarufu zaidi nchini, liliungua Julai 10, 2021 na kusababisha hasara kubwa ya wafanyabiashara. Ripoti yake haijawekwa wazi hadi sasa. Rais Samia anukuliwa anasema kuporomoka kwa jengo hilo kumetufumulia mambo. Sidhani kama zile tani 800 zilizokutwa miezi zilizokutwa mle zililipiwa kodi, na ndio ulikuwa ugomvi mkubwa wa TRA, yani mamlaka ya mapato TRA, kupelekea watu kuangalia maghala ndani ya eneo la soko. Jengo lililoporomoka ambiwa licha ya kusababisha vifo vya watu 31, majeruhi na hasara ya mali, imeelezwa lilikuwa la mzigo wenye tani 800 huku uwezo wake ukiwa ni tani 280. Gazeti la Mwananchi wameweka habari hiyo. Nipashe nalo wanasema jengo la Kariakoo laibua yaliyofichwa. Uwezo wake ni tani 250 likabebeshwa tani 800. Maghala yamesheheni bidhaa za magendo, wageni wachukua majukumu ya wamachinga, Jangwani kujengwa Kariakoo nyingine. Soko lililochomwa moto kupoteza ushahidi, ataja sababu tatu, aendelea kukopa, hatukopi kununua nguo za harusi. Hilo ni gazeti la Nipashe wakiwa wameweka habari hiyo. Habari Leo nao wanasema Samia ataja kasoro majengo Kariakoo, atoa maagizo biashara, awajibu wanaopinga kukopa. Habari picha inaonekana Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza wakati wa hafla ya chakula cha mchana pamoja na walioshiriki uokozi katika ajali ya kuporomoka kwa jengo la ghorofa Kariakoo mwaka jana. Hafla iliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam jana, na habari picha hiyo kwenye gazeti la Habari Leo nimekuambia hapo. Majira, gazeti la kila siku linasema Samia asema serikali imejifunza somo kuporomoka ghorofa ni lile la Kariakoo liloua, ataja mazito yaliyobainika, lilikuwa na tani 800 wakati uwezo wake ni tani 250. Sasa kukabidhiwa ripoti tume ya Majaliwa. Habari inaendelea ukurasa wa 4. Gazeti la Uhuru nalo linasema Kariakoo ya kimataifa yaja, Rais Samia ataja mkakati wa kuwezesha wafanyabiashara biashara kufanyika saa 24, wafanyabiashara wadogo kujengewa soko la kisasa Jangwani. Hilo ni gazeti la Uhuru. Wa Machinga linasema Wamachinga naona hawajaweka habari ambayo inahusu Wamachinga wenzao, habari inahusu Wamachinga wenzao hawajaweka. Dr. Samia ahidi serikali kukabiliana na maafa nchini. Hii ni habari inaendelea ukurasa wa 3, Jamvi la Habari, gazeti lako. Hao wameiweka hiyo habari, ndio weka maneno.
Nafikiri kuna kila sababu ya kuona ni namna gani. Kwanza tuwe na uzalendo. Kwa taarifa hii inaonekana kumekosekana na uzalendo. Kama kulikuwa na mipango ya kuchepusha kodi, manake kama jengo lina uwezo wa kubeba tani 250, leo kumekutwa mzigo wa tani 800, manake kuna 550 hapo za ziada, manake hapa kumechepushwa kodi ambayo ingeweza kusaidia katika masuala mbalimbali ya kimaendeleo katika taifa letu. Kwa hiyo kwanza kumekosekana uzalendo, lakini kumeonekana kuna udanganyifu kwa baadhi ya wafanyabiashara ambao wamekuwa wakikwepa kulipa kodi. Hii sio sawa, kwa sababu kodi ndio inasaidia katika maendeleo ambayo tunayaona leo katika taifa letu. Lakini cha pili, tumpongeze Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa hatua mbalimbali ambazo anazichukua kuhakikisha mambo yanakwenda sawa katika kuhakikisha kwamba ujenzi wa soko la Kariakoo unarudi katika mahala pake, lakini pia kwa kuweza kuwajibu baadhi ya watu ambao wanaona kama Dr. Samia Suluhu Hassan rais wetu kukopa sio sawa. Nchi yetu inakopesheka na madeni yetu yanakuwa ni himilivu na ni lazima tukope ili mambo yaweze kwenda. Kwa hiyo nafikiri amejibu vizuri.
Jana Mheshimiwa Rais ametaja sababu, nafikiri ni moja, sababu gani imepelekea watu wakaichoma moto soko?
Nafikiri ni ubadhirifu tu, ni ubadhirifu tu ambao nani, kwa sababu kulikuwa na vitu ambavyo vinafanyika ambavyo sio sawa. Kulikuwa na uchepushaji wa kodi, lakini pia kulikuwa na fedha ambazo watu walikuwa wanazitumia kinyume. Kwa hiyo ni kuficha zile taarifa za mapato ya soko, lakini wafanya biashara kukopesha kodi.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunaye hapa anazungumza, anamwambia mlilitia moto soko la Kariakoo nikalijenga tena.
Amekwenda mara ya mbili na atakwenda tena mara ya tatu. Unadhani sababu gani ilipelekea Mheshimiwa Rais wakalitia soko moto?
Kwa eneo la Kariakoo, na hasa tunapokwenda kuifanya Kariakoo kuwa eneo la biashara masaa 24. So la kwanza ni ushindani usio sawa kati ya Watanzania wenyewe. Na juzi nikiwa natoa zawadi kwa walipa kodi wazuri, hili nilizungumza. Nilizungumza na watu wa TRA kutopendelea wafanya biashara. Wote walipo kodi na wote wawe na usawa katika soko. Napompendelea mwingine, mwingine analipa kodi, hakuna usawa katika soko. Lakini la pili, waziri wa biashara uko hapa, kuliangalia vyema suala la wageni kufanya biashara inayofanywa na wenyeji. Kuna kipindi nilirushiwa clip, mgeni anapigana na mwenyeji Kariakoo, ngumi kabisa. Kauliza kwa nini wanampiga mtu wa watu? Akasema huyu mmachinga, wameshindana huko kwenye biashara yao. Sasa haiwezekani mgeni akawe machinga. Vijana wetu watafanya kazi gani? Kwa hiyo waziri wa biashara simamia hilo. Lakini swala la pili alilolisema kiongozi wafanya biashara ni barabara kuwa finyu, kwa sababu ndugu zetu hawa wafanya biashara ndogo ndogo wanaziba njia, wamejenga maduka humo njiani na mambo kama hayo. Sasa mmoja alikuwa ananong'oneza waziri mkuu, moja kati ya pendekezo la tume ni hilo, wameliona hilo. Ni waombe sana sana, takapokuja kutekeleza yale mapendekezo ya tume mshirikiane nasi. Lakini la pili ni kwamba Dar es Salaam hii tuna mradi wa DMDP ambao kati ya fedha za DMDP tumejipanga kujenga soko jingine kubwa na zuri kama la Kariakoo maeneo ya Jangwani. Kwa hiyo ni maoni yetu kwamba baadhi ya wafanyabiashara wanangu wa machinga tutawahamisha tuwapeleke kwenye soko lile la Jangwani na wakafanya biashara zao kwa nafasi na kwa vizuri kule.
Lakini vivyo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam jana katika hafla hiyo hiyo alipata nafasi ya kueleza kwamba kuanzia sasa hivi Dar es Salaam hakuna kulala, ni biashara usiku kucha. Yani ni biashara usiku kucha. Msikilizaji, na unasemaje, umelipokeaje hili la Dar es Salaam kufanya biashara kwa saa 24? Hebu lete ujumbe wako mfupi, namba ya message ni 0755 096159, au hata hawa waliochoma moto soko kuficha ushahidi nao vile vile una lipi la kusema? Lete ujumbe.
Chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ilihodhi mkutano mkubwa, mkutano wa marais wa Afrika unazungumzia ya upatikanaji wa nishati. Mkutano ule umekwenda vizuri. Ninayo furaha kuwaambia waandishi wa habari wote kwamba wageni wote ambao walikuwa wamehudhuria mkutano ule, na hasa wakuu wa nchi na wakuu wa serikali, wengi wao wameondoka salama na wengi wao wamefurahia ukarimu wa wana Dar es Salaam na wa Tanzania kwa ujumla wake. Mamea, madiwani, wakuu wa idara, wakuu wa vitengo, taasisi mbalimbali za biashara, tumekubaliana kwamba Dar es Salaam sasa ianze kufanya kazi kibiashara saa 24. Na kwa mantiki hiyo, tarehe 22 ya mwezi wa pili 2025 itakuwa ndio siku maalum ya kulaunch ama kuzindua mpango au utaratibu huu wa kuanza rasmi kufanya biashara saa 24.